Mwaka huu nimehamasika kulima kilimo cha alizeti baada ya shirika la LSED kupita kuhamasisha watu, hasa wakulima sisi wadogo hali ya chini ambao tulikuwa nalima vilimo vile vya kuhamahama, labda kama vile vilimo vya korosho, ufuta na mambo mengine. Wakatugea ushauri kwamba inawezekana kulima kilimo cha alizeti na maisha yakaenda. Hama kweli tukaona ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu taarifa zao walisema kwamba kilimo cha alizeti kinalimika maeneo ambayo unaona kwamba ufuta unaweza kustawi, mazao mengine kama vile mahindi yanastawi na alizeti kilima zinaweza kustawi. Lakini hata hivyo kwenye alizeti tunaona kwa alizeti yetu ni vizuri kwa kilimo hiki cha alizeti katika kijiji chetu, hasa nazungumza kwenye kijiji changu, ni sehemu nzuri kwa sababu hapa nilipo nimelima kijijini, sijalima shamba mbali kabisa na eneo la kijiji, lakini alizeti zinaonyesha kustawi vizuri zaidi. Kwa tafiti za Naliendele kwamba kwa muda kama labda kulingana na wakulima tunavyosikitikia hali halisi ya maradhi ya alizeti, na wao wangekuwa wanatoa mguu, wangekuwa wanapita kuangalia kwa macho labda yale maeneo ili waangalie kwanza haya maradhi waweze kupambana nayo, ili na sisi wakulima tuweze kuinuka zaidi kwa hiki kilimo cha alizeti. Kwanza kimetugea nafuu kubwa, kwa sababu kilimo cha alizeti hata asili ya pembejeo kidogo ina nafuu kuliko mazao mengine. Changamoto zingine labda ni upatikanaji wa mbegu labda kwa wakati kwa huko tunakwenda, kwa sababu kwa sasa hivi tumefanikiwa kwa asilimia 75 niseme kwa sasa hivi hawa jamaa wa LSED ambao wametusaidia na kutugea mbegu. Kama ukiwa mkulima unasaidiwa mbegu kilo 2. Sasa miaka ya usoni naamini kabisa kulingana na hali halisi kwamba wakulima tutakuwa wengi, uwezekana mbegu zikawa zimepotea, hazitakuja muda mwafaka. Sasa tunatoa wito au mimi natoa wito kwa hao watafiti wa mbegu watuletee mbegu kwa wakati, hiyo kwa kuuza au kutukopesha au kutugea, kama vile walivyoona kilimo ni kitu muhimu na uti wa mgongo, tukalima kwa wakati na tukavuna kwa wakati zaidi, kwa sababu alizeti kadi nilivyoifuatilia inatakiwa ipande baada ya mvua kubwa kunyesha, alafu ndo upande na uendelee kufanyia palizi za mara kwa mara. Mimi niwaambie labda watufanyie taratibu za kutuletea mashine za kukamulia, kwa sababu ninavyoamini kwamba alizeti mteja wa kwanza ni mimi mwenyewe. Mimi nikikamua nitakula mafuta leo bora, lakini bado nitamtafuta mteja karibu, lakini bado ikiwezekana uwezekana baadaye wakatafuta wakawa wanakuja kununua hata ghafi. Sasa pale watakapotuletea mashine kwa wingi tukikamua, naamini biashara ya mafuta itakuwa ni mzuri zaidi kuliko kuuza ghafi, kwa sababu mafuta sasa hivi tunanunua lita shilingi 10,000 kwa sisi wa vijijini huko. Zao la alizeti wakiwa wamefanya hivyo, kwa labda kwenye kata wakaja wakatoa taarifa, tunahitaji wakulima 10, 20, tuwape elimu kulingana na upambanaji wa maradhi ya zao la alizeti. Naamini mafanikio yatakuwa makubwa zaidi kwa baadaye na mkulima atazidi kufaidika, yani niweza nikasema yani zaidi ya kilimo cha korosho na ufuta. Naomba sana Naliendele hawa watafiti wa kilimo cha zao la mafuta waende maeneo kwenye kata, kwenye vijiji, washuke mpaka chini kabisa aliko mkulima wa chini, waweke maeneo ya mashamba darasa ili tujifunze kwa macho na vitendo. Hata kwenye vikundi ni sehemu ambalo tunahitaji somo la kawaida hilo.
Kwa shamba ambalo nilima lina ekari 22 ambalo nimepanda alizeti ekari 22. Kitu kilichonisukuma kupanda alizeti na maana kwanza kuna baadhi ya sehemu nimeona. Kwa mfano nilivyo kule Morogoro nasikia watu kwamba kidogo wakilima wanapata hela, na maana kwa mfano mtu anaenda pale anakamua mafuta sawa analima. Mimi kwamba nikaona ngoja kwa na mimi nijaribu kwanza, inawezekana baadaye hapo kwamba nakoenda kwa biashara kuwa nzuri. Kwamba hili zao la alizeti kwa mfano kama serikali wakitia mkazo sawa wakaliangalia kwa macho yote, ina maana kwa kwamba itakuwa zao zuri kuliko hata korosho na mambo ya mafuta. Wito wangu wa wakulima wa alizeti ambao hawajalima, sawa, mimi nawashauri kwamba walime kwa nguvu, sawa. Serikali na wao kwamba kuna kwenda kunawezekana serikali nao wakatilia mkazo swala tukapata hela nzuri tu. Sababu zao la alizeti achana na wadudu kuingia mshambani wangu mimi, kwa mfano kama alivyo ndovu, sawa, wadudu wengine hamna. Wito wangu wa wakulima wa alizeti ambao hawajalima, sawa, mimi nawashauri kwamba walime kwa nguvu, sawa. Serikali na wao kwamba kuna kwenda kunawezekana serikali nao wakatilia mkazo swala tukapata hela nzuri tu. Sababu zao la alizeti achana na wadudu kuingia mshambani wangu mimi, kwa mfano kama alivyo ndovu, sawa, wadudu wengine hamna. Zingine tofauti na hawa ndovu, na maana kwamba mnakuwa na mashaka tu kwa juu ya soko. Sababu kwa mimi mpanda zile alizeti bado juu ya soko bado nakuwa soko lenyewe bado si leo kama nakueje. Wito wangu serikali hapa kikubwa kwenye mambo ya soko bidi wajitahidi kidogo wanio wawe na watafiti, yani kwamba wao wajitahidi kuwekeza kwenye mambo ya soko ili kwamba hata mimi ninavyokuja kulima nijue najua kwamba kilima hapa nitakwenda kuuza sehemu au nikipata sehemu hizi kwa hivyo za alizeti kwamba nitakwenda ndio na wako kwamba sehemu naenda kuziuza. Mimi mapendekezo yangu kwamba niwe naweza kupanda nikienda pale sehemu wanakokamulia kule, sawa, Nizikamue niuze tu kwa njia ya mafuta, nauza mafuta. Mashine zilizopo ndio changamoto sasa, kwamba sina uhakika na mashine, naambia tu zipo, lakini kwamba sina uhakika kwamba bado zinafanya kazi vizuri au la. Hapo serikali, yani mwanangu mimi serikali kwamba jitahidi kuangalia kwa nini zao la alizeti hili, kwamba kufuata kabla pale Liwale pale watafuta mashine zile za maana zile, sawa, waziweke pale, kwamba hata mimi ninavyokuja kulima najua kwamba nikipeleka Liwale pale kwamba juu ya soko papao na uhakika, sio kwamba leo na soko la kusuasua, sababu kuna baadhi ya watu wengi wanataka tu walime, sawa, watakavyolima wao na wewe kusema nikishalima nikipeleka sehemu fulani nakuwa naziuza kwa bei nzuri na kwa muda mwafaka.
Kwa sasa nimejiunga katika kilimo cha alizeti baada ya kupewa elimu. Nikaona elimu hii, hebu acha nianze kwanza kuifuatilia ili niweze kuona manufaa yake yako wapi mbele ya safari. Kwa sasa naweza kasema manufaa yapo, japo sijabaini kwa sababu ndio kwanza hatua za mwanzo nimeshazifanya, kilichopo kuangalia kipi ambacho kitakuwa na faida zaidi. Alizeti. Nimelima alizeti baada ya kupewa elimu kwamba alizeti ina faida. Naona alafu kisha ina malazi, hayana malazi mengi kama ilivyo ufuta, sababu nimelima mazao tofauti. Halikadhalika ufuta changamoto zake ni kubwa sana. Unaweza kaenda vizuri, dakika za mwisho naingia na malazi tofauti. Sasa hii kidogo inatuangusha kwa wakulima, lakini alizeti tangu tu nilipolima nimeona malazi yake yana nafuu tofauti na mazao mengineyo. Faida ya alizeti kwanza, hii yenyewe ina mafuta na mafuta yake ni mazuri kabisa. Naona tunawatumia sisi na anakuwa na afya nzuri, unakuwa na afya nzuri. Lakini kuna makapi ambao unaweza kalishia mifugo, mfugo kaenda vizuri zaidi, naye ni thamani. Zipo faida nyingi ambayo inatokana na alizeti licha tu ya mafuta. Naona makapi peke yake tu ni faida. Lakini hii kuielezea moja kwa moja kwa kutokana na hatua yangu ya kwanza, baadhi ya maeneo mengine inalazimika nipate elimu zaidi. Kadri ya hatua itakayofikia, mimi nafikiri hata kama nitapata fursa kumuelezea mwenzangu kwamba nimefika hatua hii, nimefika hatua hii, baada ya kufika hatua hizo zote. Lakini kwenye elimu ambayo niliyopewa, licha tu ya mafuta, naye kuna faida nyingine. Malighafi baada ya kukamua kuna kitu kinaitwa makapi, naye pia ni thamani. Unaweza kutumia mwenyewe kwenye mifugo yako, ima ukayauza. Matarajio yangu kama patabatika na nikapata uchumi kupitia alizeti, nitaweza kufanya majukumu tofauti, halikadhalika kusomesha watoto na mambo mengine. Sasa changamoto iliyopo kubwa kuhusiana na hizi hali ya mbegu. Mbegu tuliokuwa nayo haina ubora zaidi sababu ina asili ya matawi sana. Inapelekea mkulima kwa wakati huu kumuongezea bajeti, sababu moja kwa moja hatua za mwanzo tushamaliza, iliyobakia hatua ya mwisho. Sasa inapokujua hali kama ilivyo, kama unavyoona hapo mbele, alizeti inakuwa na maua mengi. Sasa ukiendelea kuiacha inakuwa na hali ya hili dude kama ilivyo moja hili, inakuwa matawi yanakuwa mengi. Sasa uzalishaji wake kidogo unakuwa hafifu. Kwa hiyo changamoto kubwa hasa ambayo mimi kama mimi niliyoiona ni kuhusiana na swala la mbegu. Mbegu ambayo serikali iliyotugawia haina ubora, inakuwa na asili ya matawi.
Hili shamba lina ukubwa wa ekari 5.5. Gharama nilizolifanya wastani wake ni kama 350,000 hivi. Kiasi ufuta isinge kufikia, yani ingekuwa zaidi ya hiyo au mara tatu au mara mbili ya gharama hii niliyoifanya kwenye alizeti. Nimeshalima hapa kama hivi ilivyo. Mimi hofu yangu sasa upande wa soko la kibiashara. Soko la kibiashara kwa sababu mimi sielewi, mimi nimelima tu. Nimehamasika na watu walionihamasisha na nimeona na nimesikia huko mikoa ya wenzangu huko walivyokuwa wanalima. Sasa upande wa soko huku bado sijajua, nimelima tu kuona, kwa sababu muda bado wa uvunaji na kupeleka sokoni, na kwa sababu sijawahi kulima ndo nimeanza. Sasa sielewi, labda serikali itaingilia kati kwenye hili. Na baada ya hata hao niliowaona waliolima mwanzo walikuwa malalamiko walikuwa washawahi kutoa, kwa sababu kama mfano kama hapa sisi Liwale mashine ipo moja tu ya kuchakatia hizi alizeti. Kwa hiyo ninaiomba serikali labda iingilie kati ili swala ili zao la alizeti ili itupatie mashine zaidi, yani moja zaidi ya moja, ili tuweze na sisi kuhamasika zaidi, huwa kwenye kuchakata tusiwe tunayumba. Kuwa mashine moja tukiwa wakulima 50 60, unaona, na kila mtu ana tani zake, kidogo pale tutakuwa tunayumba. Kuna hizi zikinyauka sana zinakuwa kwenye uzalishaji wa mafuta ni mchache sana.
Mbalimbali wa alizeti sijawahi, naiomba serikali na wao kama wapo wadau mbalimbali wa alizeti hii au alizeti hizi tunazolima sisi wakulima, basi na wao watoe msaada wao wa kupata mashine, wajue wa mashine watapata wapi ili watusaidie sisi.
Kwa hiyo mwaka huu nimeshawishika baada ya kuona wenzangu mwaka uliopita wamepata kipato cha kuweza kuendesha mashamba yao ya mikorosho. Kwa hiyo nikaacha mazao yangine nikaingia kwenye zao la alizeti. Kwa hiyo shirika ile ambayo walikuwa walikuja kunihamasisha na mimi nikahamasika. Ndio nikaanza kuandaa shamba la alizeti huko. Tija kwangu nitaipata kwa mfano kama nikishavuna, nikishapata mazao, nikienda kuchakata kule mafuta, nitauza, itanisaidia kuendesha maisha yangu kwenye zao la korosho. Mashine ya uchakataji kwa mwaka huu 2022, wakulima ni wengi wale wamehamasika sana. Kwa hiyo sijajua serikali inatusaidiaje lengo alizeti yetu tuchakache vizuri zaidi. Kwa sababu kama itakuwa mashine moja tu kwa wilaya Liwale kwa mwaka huu itatusumbua. Kwa hiyo mpaka mwaka 2022 kwa mwaka 23 inaweza tusumbua wakulima baadhi wengine tukarudi nyuma. Ila mashine akituletea serikali na maana tutahamasika zaidi.
Upande wa elimu pia kwa sisi wakulima tunaiomba serikali, kwa mfano shirika limefanya utaratibu wa kuweza kuomba kwenye ngazi ya halmashauri tupate wataalamu wa kutupa elimu na mambo mengine. Lakini pia elimu tunahitaji kubwa sana ya kuweza kuona kwamba je, zao hili tulilimeje? Tunategemea elimu kutoka kwa serikalini na watu wengine na wadau wengine. Je, tunasindikaje? Je, tunatunzaje mbegu ili tukute mwaka mwingine wa kuweza kupanda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo elimu inahitajika sana kwa wakulima ili tujue zao tunalolima, tutambue kuanzia mwanzo mpaka hatua za mwisho ili tupate tija zaidi. Kwa mfano kama hivi unavyoona ili zao lilivyo, kuna watu wengine tumekumbushana tu wenyewe kwa wenyewe baada ya kupata maelekezo mbalimbali kutoka wataalamu tofauti tofauti kwamba kuna watu walikuwa wanasema alizeti upogolei kwa hivi virungu vinavyoonekana, wanadhani kwamba ndio itapatikana tija kubwa, lakini wataalamu ambao tunakutana nao na wanayekuja kukagua siku mbili tatu ndio wanatuelekeza hii inatakiwa mupogolee, kwa sababu hii inaweza ikasababisha kutokuwa na tija ile zao lenyewe, kwa sababu hivi inanyonya, yani inanyang'anyana chakula. Kwa hiyo elimu inahitajika sana ili tuweze kupata mafanikio.
Sisi kama shirika tumeona tulete mbinu mbadala au mazao mbadala kama vile zao la alizeti. Kwa hiyo tunawashawishi wakulima walime zao hili la alizeti ili waweze kuongeza tija na mapato na kuinua hali ya maisha ya familia zao. Sisi kama shirika la LSED tunapenda kutoa wito na kuwatia moyo wakulima wetu. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba alizeti hizi ambazo wamezilima, kwanza tumetengeneza hii ziara ya kupita kuona haya mashamba yote ya wakulima, kuona alizeti zinaendeleaje tangu tumeanza kuhamasisha na hatua gani ambazo zimefikia, ili tuweze kuongeza ile tuseme hali na hamasa. Sisi kama wadau tuwashawishi wadau wenzetu wengine ili waweze sasa kuja kufunga zile mashine za kukamulia alizeti. Pamoja na hayo tunaomba mashirika na serikali iweze kuendelea kuungana sisi kutoa elimu kwa wakulima ili kwa mwaka ujao sasa ili zao la alizeti basi liwe ni zao lililoshamiri katika wilaya ya Liwale na mkoa mzima wote wa Lindi kwa ujumla wake. Pamoja na sisi shirika la LSED tumetoa elimu, tumeandikisha wanachama na wanachama wamejiandikisha na wanalima zao la alizeti. Tunaomba wadau wengine kutoka kwenye taasisi mbalimbali za serikali, taasisi binafsi kama vile hawa watu hatari pale na Naliendele, waweze kuja kuendelea kutoa elimu kwa wingi kwa wakulima wetu ili waweze kulima zao la alizeti na kupata tija ile ambayo inastahili. Lakini hata hivyo sisi kama shirika la LSED tumepata shida au changamoto kubwa sana kutafuta hizi mbegu, na mpaka tukapata mbegu hizi kule Morogoro SUA kwa wale watu wa ASA. Tulipopata hizi mbegu ndipo tumesambaza kwa wakulima, tuliogaiwa nadhani kilo 2 bure kila mkulima, na wale wakulima ambao walikuwa wanataka zaidi walikuwa wanachangia gharama nafuu. Kwa hiyo wakati huu tunatoa wito kabisa kwa zile taasisi za utafiti waje sasa hivi, huu ndio wakati wenye kuja wale.
Waje watembelee mashamba, wajionee hali halisi ya hii mimea na wafundishe wakulima namna ya kuchakata na kupata mbegu bora, namna ya kuhifadhi, ili kwa mwaka ujao sasa sisi kama watu wa Liwale tusiweze kupata shida ya mbegu za alizeti. Kwa hiyo tunatoa wito huo kwa makampuni mbalimbali yaje Liwale kujionea haya mashamba, wafanye selection hizo za mbegu, tupate mbegu bora hapa hapa. Nadhani hilo linawezekana. Kwa hiyo tunaomba sana wadau wafanye hayo.
Kwa kuanza kwa uhamasishaji wa wanachama, na sasa tuna wanachama zaidi ya 358. Lakini katika uhamasishaji wetu tumefanikiwa pia kugawa mbegu kwa wakulima wanachama zaidi ya kilo 2200, na serikali yetu ya halmashauri ya wilaya pia nayo imehamasisha wakulima kupitia idara yake ya kilimo, lakini na sisi kama shirika kusaidiana na serikali tumehamasisha kwa kiasi hicho. Tunaamini kwamba wakulima wameitikia wito kikamilifu kabisa, na nadhani katika mazingira ya takwimu ya mbegu zilizogawa na serikali na sisi kama LSD zinafikiwa hekari karibu 6,000. Sasa jambo hili imekuwa kama tumefungulia mafuriko ya uzalishaji kuwa mkubwa zaidi ambavyo hatujatarajia. Kwa maana hiyo sasa jambo hili ili lionekane liweze kuleta tija na matokeo chanya yanayotarajiwa kama tulivyohamasisha sisi shirika na serikali, tunaamini kwamba kama hatutafikia malengo ya kuwa na mitambo ya kukamilia malengo hayo au ndoto hizo za wakulima wetu zitarudi nyuma na watakata tamaa, kwa sababu lengo letu sio wauze ghafi. Lengo letu wakamue, wapate mashudu na wapate mafuta na wafundishwe namna ya kuwa na ubora wa mafuta, maana yake watu wa chakula na dawa pamoja na TBS na vifungashio vya uhakika na mastika, ili tuweze kuuza mafuta ambayo tunaamini kwamba tunaweza kuwauza mahala popote pale nje ya wilaya, mkoa, hali kadhalika hata nje ya nchi. Sasa changamoto yetu ambayo tunaiona baada ya mwitikio huu ni hizo mashine. Sisi kama LSD na tukishirikiana na serikali ya wilaya pamoja na serikali ya mkoa tumepanga kwenda kuzungumza nao na kuona kwamba siku ya siku hii itakuwa imetengenezwa kero mpya, kwa sababu watu washalima, lakini watakuta vishoka au watu ambao wanaweza wakanufaika wao kwa kuuziwa hizi alizeti kama malighafi, yani kama ghafi. Sasa hii jambo ambalo linaweza likapunguza tija kwa hao, na imani sisi pia LSD tuna mkakati wa kufanya ziara hiyo mpaka wizarani kuhakikisha kwamba tunatoa tahadhari hii mapema ili tuweze kuonyeshwa njia ya kuweza kupata mashine za kukamilika za kukamua. Lakini tuna waomba wadau mbalimbali wafanye biashara binafsi, makampuni, watu wa ushirika, watu wa SACCOS na sisi wenyewe watu wa SIDO, tuje tuone, tukae ni namna gani tunaweza tukatatua changamoto hii kubwa ambayo mbele yetu tunaiona.
Mkakati mwingine tuliweza kuzishirikisha, tuliona jambo hili kwa sababu linahitaji umma wa wananchi, tuliweza kuzishirikisha sekta binafsi, kwa maana ni hizi taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo ziweze kusaidia ile juhudi ya serikali. Moja ya taasisi ambayo tunayo inaitwa Lisa Aid, ambayo yenyewe iliweza kulipokea hili jambo vizuri na yenyewe likatusaidia kutoa elimu, tukazidi kuwafikia wananchi wengi. Na wenyewe waliweza kutoa karibu tani 2000, waliweza kuwapatia wengine wananchi bure, lakini pia iliweza kuwapatia kwa hela kidogo za kuweza kurudisha tu gharama za usafirishaji. Tusiweke mkakati wa namna gani zao hili tutaenda kusindika haya mafuta. Kwa hiyo tukaendelea tena kuhamasisha, kiachilia tu kupanda, tukahamasisha wale ambao walikuwa na uwezo na wana uwezo ambao wanaweza kuwekeza katika sekta ya usindikaji wa haya mafuta, basi tumeweza kuwaelimisha. Kwa hiyo kuna baadhi wameshahamasika sana na wengine mashine tayari zimeshafungwa Kuna maeneo kama kule Kimambi tayari kuna watu wameweka mashine, lakini kuna wengine ambao halmashauri kupitia fedha zake za ndani zinaendelea kukopesha katika makundi yale maalum, nao wamehamasika. Kuna baadhi ya mashine tayari zimenunuliwa kwa ajili ya kugawia, lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara wengine wanaendelea kuhamasika kwa ajili ya kuweka sehemu mbalimbali za kuweza kusindika au kuchuja haya mafuta. Kwa hiyo utaona hiyo ni juhudi nyingine ambayo serikali inaendelea kupambana kwamba ili tunapotoa mazao shambani basi yasikose sehemu ya kuweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tumekuwa tukijipanga sehemu zote kwa upande wote. Lakini katika mambo haya tumeendelea kuhamasisha kiasi kwamba sasa matokeo yanaonekana shambani kama ambavyo unaona. Zaidi ya ekari 6,250 kupitia uwekezaji tulioweka wa halmashauri yetu tayari umeshafanyika. Lakini hizo ni ekari tu ambazo sisi kwa takwimu zetu na zile mbegu tulizokwisha kuzitoa ambazo nimesema pale ni 1600 na kitu na 25, hizo tayari utaona kwamba sasa ekari zenyewe zinapata kuwa hivi. Lakini kuna wale wananchi ambao walihamasika kwa wenyewe kwa upendo wao na kwa namna ambavyo wamehamasika waliweza kununua mbegu kwa juhudi zao wenyewe, hao sijawahesabia. Kwa hiyo unaona ni wengi ambao wameendelea kuhamasika zaidi na zaidi na zaidi. Mazao ya chakula, mahindi, mtama, mpunga na kadhalika. Lakini kwenye mazao haya ya biashara, wakati tunaendelea kutoa hizo elimu, bado tumeendelea kusisitiza kwamba wananchi kuendelea kupanda, kuendelea na mazao yao ambayo waliyazoea ikiwemo korosho, ufuta, mbaazi. Lakini tumeona sasa ili kupandisha uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, bado zao la alizeti tumeliingizia humo kama ni zao la biashara. Hii inasaidia nini? Inasaidia kwamba tunachotaka ni mwananchi wa wilaya ya Liwale asiwe anategemea zao moja au mazao mawili, kwamba ufuta na korosho au tu na mbaazi, kwa sababu tumemjenga kisaikolojia kwamba wakati wa korosho ukifika ashughulike na korosho, ukipita aje ashughulike na ufuta, ukipita aje ashughulike na mbaazi, ukipita endelee na alizeti, au wakati wengine viende kwa pamoja, vikiwa pamoja na mazao ya chakula. Hii itafanya muda wote wa mwaka mzima huyu mwananchi anaendelea kufaidika na kazi ya mikono yake, kwa maana uchumi wake utakuwa hautetereki. Akitoa huku anapata huku, anapata huku anapata. Tunalenga kumfanya mwananchi aweze kujikwamua kiuchumi.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.